Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Huku hafla ya kumpumzisha Albert Ojwang ikiendelea kule manyumbani kwao Mawego, Homa Bay County, kuna viongozi kadhaa kutoka kwenye upande wa ODM wakiongozwa na Raila Amolo Odinga mpaka sasa hivi hawajaonekana kufika kwenye ili eneo. Hapo awali kuna viongozi ambao kama gavana wa Homa Bay County Mheshimiwa Gladys Wanga walikuwa wamefika kule manyumbani kwao na kuomboleza na familia ya Albert. Lakini sasa hivi kule kwenye ile hafla ya mazishi mambo yameanza kuchemka. Vijana wa Gen Z ni kama hawataki wanasiasa katika haya mazishi ya leo. Mpaka sasa hivi hakuna mwanasiasa yeyote awe ni kutoka kwenye upande wa ODM ama wa UDA ameonekana kwenye hii hafla ya mazishi ya Albert Ojwang. Sasa hivi hii shughuli nzima inaendeshwa na vijana wa Gen Z. Hivyo itakuwa ni vigumu kwa mwanasiasa yeyote, hasa hawa viongozi kutoka kule Luo Nyanza, wahudhurie haya mazishi ya siku ya leo. Ni mazishi ambayo viongozi wengi wamekuwa wakiyatumia kama uwanja wa siasa, lakini hapa watazamaji wangu, mambo sio rahisi. Hawa viongozi wanaogopa hawa vijana wa Gen Z, wanaogopa kufukuzwa, wanaogopa kuwa heckled. Na kwa hivyo sasa hivi watazamaji wangu, nataka niwapeleke kule Homa Bay kwenye eneo la Mawego, muweze kujionea vile hali ilivyo na vile ambavyo hawa vijana wa Gen Z wamejipanga kuendesha shughuli nzima ya kumpumzisha mwenzao Albert Ojwang. Watazamaji wangu, kabla sijawapeleka kule Homa Bay County, kuna huu ujumbe ambao ningependa kukufahamisha. Kwa mara ya kwanza watazamaji wangu, mimi naomba msaada kutoka kwenu, na kuna huyu ndugu yetu ama huyu kijana ambaye anajulikana kama Alex. Sasa hivi yupo hospitalini, ako na bill kubwa. Ni kijana ambaye anaugua cancer, throat cancer, cancer ambayo ilikuja kugundulika ikiwa too late. Sasa hivi imeathiri afya yake, imefikia kiwango mpaka sasa hivi hawezi akakula. Na ndio maanake watazamaji wangu, sasa nimekuja hapa tufanye hii challenge kwa mara ya kwanza. Chochote ambacho uko nacho, iwe ni 50, 100, 200, uwezo ule ambao uko nao mtazamaji wangu, na kuomba tuweze kushirikiana, tumsaidie Alex ili aweze kupata matibabu bora ili kuzuia hii kansa isiendelee kuenea ndani ya mwili wake. Na watazamaji wangu, kabla sijaendelea, pia ningependa kukuomba wewe kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tunashukuru sana kwa kuja hapa kuungana na sisi na familia ya Albert.
Wagoyo erokamano kuom biro ka mondo wariwre kodu.
Walio hapa mbele yenu ni bloggers kutoka kaunti ya Nairobi,
Joma nie nyimu kaegi gin bloggers mowuok e pinywa mar Nairobi.
ambapo Albert alikuwa memba wetu shupavu sana.
Ma Albert ne en achiel kuomwa ma thiring'inyi miwuoro.
Tunahuzunika sana tumempoteza mwenzetu,
Wan gi kuyo nikech wawito achiel kuomwa.
na licha ya kumpoteza mwenzetu,
Kata kamano kuom wito osiepwa,
nina wito mmoja kwenu.
an gi wach moro kodu.
Yale ambayo mnatenda Mungu anaona.
Gik mago duto mutimo Nyasaye me polo neno.
Ipo siku sauti zetu zitasikika.
Nitiere chieng' moro ma duondewa ibiro winji.
Najua kuna wale viongozi ambao wana support yale ambayo vijana tunafanya,
Ang'e ni nitiere jodongwa moko moyie kuom gigo mwatimo.
na wanahabari tunaomba muwafikishie ujumbe huu.
Kendo bende ging'eyo ni wadwaro mondo wachni mondo ochopnigi.
Tunachotaka ni justice to every fallen Kenyan.
Gima wadwaro en ratiro ni ja Kenya moro amora mosetho.
Ukatili si suluhisho.
Anjawo ok en loso gimoro.
Hatuwezi uliwa sisi wote ndio tupate solution.
Ok bi negwa duto eka ratiro oyudre.
Leo ni Albert, kesho ni mimi, lakini bado tuna tatizo ambalo linafaa kushughulikiwa.
Kawuono en Albert, kiny en an. To kata kamano pod wan gi chandruok mwadwaro mondo
Kwa hivyo wale wote tulio hapa nawaomba tuomboleze Albert kwa utaratibu sana,
Emomiyo wan duto temo wan ka wadwaro mondo waywag Albert gi kwe miwuoro.
na wale viongozi wote ambao wanatusupport,
To jotendwa duto
gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na viongozi wengine wote ambao wanatusupport, nawashukuru sana sana.
Gavana ma Nairobi Sakaja kaachiel gi ji duto wagonu erokamano ahinya.
Muendelee kutushikilia na muendelee kutuongoza. Asanteni sana.
Meduru makowa kwadhi kamano, erokamano uru.
Habari zenu, my name is Kwamboka Beverly.
Amosou, nyinga en Kwamboka Beverly.
Mine is to call out IPOA and DCI.
An aluongo IPOA gi DCI.
They are obstructing justice for Albert.
Nikech gidinonwa ratiro mar Albert.
And mine is to say arrest the complainant is obstructing justice.
Awacho mondo twe jogo modinonwa ratiro.
You can't kill us all.
Ok ubi negowa waduto.
We will continue calling out the government.
Wabiro luongo sirikal mondo ratiro ni Albert.
Justice for Albert. You can't kill us and lead us.
Ok ubi hinyowa to udwaro mondo utelnwa.
And to Albert,
To Albert, adwaro mondo akoni ni kik inindi.
usilale. Hound them to death. Hound them to death.
Donj kodgi nyaka kar tho.
The day Albert alidedi, the previous day,
Odiochieng' mano ma Albert nothoe,
tulikuwa tumeambiwa na one of us
nonyiswa kaachiel kodwa ni Albert osemaki.
that Albert ameshikwa. So the very day
Emomiyo odiochieng'no ne wago simo.
tukapiga simu. I personally called Albert.
An awuon nago sim ni Albert.
Albert akaniambia
Albert nonyisa kama:
anapelekwa Central Police Station, twende Central.
Itere Central Police Station mondo wan bende waluwe.
The next day we were to go to see him to Central.
Odiochieng' mane onego wadhi wanene,
The next morning, that was on a Sunday,
okinyino manene en Jumapil,
tukaambiwa na one of us that Albert amepass.
nonyiswa gachiel kuomwa ni Albert osetho.
So this is to the police and the president.
Mae en wach ni polis kaachiel kod mar Kenya.
Time yenye Ruto alikuwa na kampeni alikuwa amesema kutakuwa na extrajudicial killing.
E kinde mano manene Ruto campaign nokoni nek mar oyuma.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Nimekwambia haya ni mazishi ya vijana wa Gen Z, na kama vile ambavyo unaona kuna viongozi mbalimbali, viongozi wa vijana wa Gen Z ambao marafiki wa Albert wametoka kule jijini Nairobi, wamekuja kuhudhuria mazishi ya siku ya leo. Kule Homa Bay County, watazamaji wangu, sasa hivi kuna hali ya wasiwasi hasa kwenye ili eneo la Mawego, kwa sababu habari ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba maofisa wa polisi wamefukuzwa wasihudhurie ile hafla ya mazishi ya Albert Ojwang, kwa sababu unajua kifo chake kilitokea wakati alikuwa chini ya maofisa wa polisi kule jijini Nairobi, na sasa hao maofisa wa polisi wanataka kuja kumpumzisha. Inaonekana kama ni kinaya, wao walihusika kwa njia moja ama nyingine, na sasa wanakuja tena kumpumzisha. Ni jambo ambalo vijana wa Gen Z wamekataa na wakawafurusha, wakawaheko wao maofisa wa polisi na kuwazuia kabisa, wakafunga barabara wasije kuwaruhusu hao maofisa wa polisi ama gari yoyote ya polisi isiingie kule ndani manyumbani kwake Albert Ojwang. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kukumbusha mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.